Haijalishi umekosea nani, haijalishi baraka zako ziko wapi, haijalishi kama hujaokoka ulitembea wapi, haijalishi wakati ulikuwa hujaokoka ni nani alichukua pesa zako, haijalishi wakati ulienda kwa mganga akakuitisha pesa ukapeana. Mpendwa, siku ya leo katika imani ambayo tutakuwa tunaomba, haijalishi ulienda wakaandika jina lako kwa kitabu na mganga mkani, haijalishi. Wakati ujumbe wa ukombozi, wakati ujumbe wa kuokoa, wakati ujumbe wa kufufua, wakati ujumbe wa kusongesha milima, wakati ujumbe mpya unapofika, haijalishi mganga aliyepewa jina lako ako hai ama hayuko hai. Ukiona mtu anafanya kipindi kwa TV, kwa redio, kwa kanisa, ukiona mtu amekuja na ujumbe, na huu ujumbe ni wa Mungu, kuleta ujumbe wa Mungu mpendwa, sio kazi rahisi. Kuleta ujumbe wa Mungu, kuwa mjumbe wa Mungu si jambo la kuchezea. Huu ujumbe wa Mungu unataka ueleze watu, na hao watu waweze kuelimika, uweze kuelewa kwa imani.
Baba, ni asante, asante kwa kipindi hiki, asante kwa neno hili Baba. Katika wakati huu naliita tu jina lako na uwepo wako, ukatuongoze sisi sote katika kufahamu neno lako, na liwe linabadilisha maisha yetu. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tumekuwa tukisema wakati mwingi, majaribu yanatoka wapi? Majaribu mbona yananikujia mimi? Majaribu mbona yananitafuta? Majaribu mbona nijaribiwe? Yakobo anaandika hii barua akitukumbusha tuhesabu na tufurahie wakati tutakuwa tunajaribiwa. Swala hili ni ngumu sana. Swala hili pia ni la kuchallenge maisha ya mtu. Imagine Yakobo anatuandikia, amekuja na ujumbe wa kutoka kwa Mungu na kutoka kwa Yesu. Wakati anatusalimia, anaanza kutujulisha tufurahi wakati tunaangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Uko pale mpendwa, sijui wewe unaangukia majaribu ngapi? Umeangukia majaribu moja, umeangukia majaribu mbili. Inafaa uangukie majaribu mbalimbali. Kwa nini Yakobo anatuambia tufurahi wakati tunaangukia katika majaribu mbalimbali? Sisi tunaomba, tunaenda kanisani, tunaomba tusipatwe na majaribu. Tunaomba Mungu tusijaribiwe. Lakini Yakobo anatuambia ya kwamba tufurahi wakati tunaangukia katika majaribu. Majaribu yatakuja kwako namna gani? Majaribu, Yakobo unasema mimi ni furahi wakati naangukia ndani ya majaribu Yakobo. Mbona mimi sitaki majaribu? Huu ni ujumbe ambao Yakobo anajaribu kutueleza, ni ujumbe ambao ametumwa nao. Wakati ujumbe unafika kwako na mtumishi wa Mungu, wakati Mungu anatuma mtumishi na ujumbe wake, ni wakati mwingine tunaweza pokea ujumbe kwa njia tofauti sana. Utasikia ujumbe mpaka utashangaa, huyu mtumishi amechanganyikiwa. Wakati Yakobo anaandika haya maneno, wakati Yakobo anatufikishia ujumbe, haoni kama maneno anayozungumza ni maneno machungu, maneno magumu kwa mtu wa kawaida, kwa mwanadamu kuweza kuyasikia. Ati ufurahi wakati unaanguka katika majaribu, sio jaribu, katika majaribu mbalimbali. Wakati utafahamu ya kwamba haya majaribu ambayo yamekufikia si ya kumaliza, inafaa ubadilishe maisha yako, inafaa uochelewa sasa. Oh, kumbe haya majaribu ni ya muda tu, ni ya kutaka kujua wewe uko na imani kiasi gani. Kuna mtu siku ya leo anakesha akiomba. Kuna mtu siku ya leo anaomba Mungu sana. Kuna mtu pale
umekaa unanitazama, unaomba sana usianguke ndani ya majaribu. Sijui ndugu unaomba namna gani? Sijui mama unawasa namna gani? Sijui kijana unawasa namna gani wakati unaanguka ndani ya majaribu. Sijui unapanga namna gani? Sijui wakati maafa yamekufikia umeanza kuwasa nini? Sijui. Siwezi nikajua siku ya leo. Wakati nimekuja na ujumbe mpya kama wa Yakobo, utauchukua aje? Wakati Yakobo anakuja na huu ujumbe, ati nifurahi wakati naanguka ndani ya majaribu, ninauchukua aje? Hapo mwanzo wakati nilianza kusoma nikashangaa, Yakobo, mimi sitaki kuanguka ndani ya majaribu, na mbona wewe unasema niangukie ndani ya majaribu na sio jaribu, majaribu mbalimbali. Wapendwa, unaangukia majaribu mangapi? Umeangukia majaribu? Watu tunajaribiwa kwa njia zingine na tunalia sana, tunakemea sana. Kumbe ni ndani ya majaribu, ndani ya kujaribiwa kwetu. Nikasema siku ingine ya kwamba mpendwa, hujaijaribiwa, ni wakati mwingine wa ujumbe mpya, uanze kuomba sasa. Ukaambie Mungu akuletee majaribu haraka uyashinde. Majaribu ya kufikia haraka uyashinde. Kumbe kinachozuia, kinachofanya usibarikiwe, kinachofanya usinunue gari, kinachofanya usinunue shamba ni majaribu ambayo hayajakufikia. Ni majaribu ambayo hujaangukia, majaribu mbalimbali hujayaangukia, ndio yanasuia, yanafanya sasa wewe huwezi kupata baraka zako kwa kuwa hujakuwa tested. Tumeona watu ambao walipepa ujumbe wa Mungu ndani ya Biblia waliweza kuwa tested kwanza, waliweza kupitia vipimo kwanza. Utapitia vipimo kwanza kama utapitia kipimo. Tumeona hata wakina Paulo walipitia vipimo kwanza, wakakuwa tested, ndipo wakafanyika kuwa watu wa Mungu, wakafanyika kuwa watumwa wa Mungu, wakafanyika kuwa watu ambao watapepa ujumbe wa Mungu. Ninapokuja na ujumbe wa Mungu namna hivi, mpendwa, usije ukashangaa kwa kuwa nimekuwa tested tayari. Mungu anajua mwana wa Enoch, wakati utapeleka ujumbe huu, atakaye usikiza, wacha ukawe mfano kwao, wacha ukawe mfano kwake. Ni ujumbe ambao nimeuleta kwa kuwa nimekuwa tested, nimeweza kuyapitia. Wakati ninakwambia kwamba furahi wakati utaangukia ndani ya majaribu, kama Yakobo anasema furahi ndugu zangu, mfurahi. Oh, wacha Mungu akaweze kujalia. Baba, ni asante kwa mpendwa huyu. Mungu, ni asante kwa ndugu huyu na dada huyu, mama huyu, mzazi huyu. Asante Mungu kwa wakati huu. Asante kumjalia. Asante kumletea ujumbe huu. Asante kumfanya awe mwenye kufahamu ujumbe ambao unafika kwake, aweze kufahamu majaribu ambayo yamefika kwake. Kumbe ni ya kumtayarisha katika ufalme wako. Baba, ni asante kumfanya akaweza kuelewa. Asante kunituma na ujumbe mpya, ujumbe wa matumaini. Nami nimeuleta jinsi ulivyo, sitaongeza, sitapunguza. Mungu anayeupata huu ujumbe Baba, mjalie ukae ujumbe wa kumupatilisha na kumsaidia katika imani. Ni kwako Yesu nimemwombea mtazamaji huyu. Amen. Ni nani ambaye anaomba na ana imani? Mpendwa, siwezi nikajua wewe wakati unaomba Mungu, imani yako inakuwa wapi? Wakati unafata kipindi hiki, siwezi nikajua imani yako inakuwa namna gani.
Mpendwa, wakati ninakuombea siwezi nikajua imani yako inapokeaje ujumbe huu. Nitaweza kuomba, lakini kwa imani. Wakati utakosa, wakati utafanya makosa, wakati utakosea mtu, naombe Mungu kwa imani. Imani, sijui wewe uko na imani kiasi gani. Sijui wewe una imani ama bado. Mpendwa, ni nini unahitaji kwa Mungu? Ukaombe kwa imani. Kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mgonjwa, akaambia Yesu, haistahili hata wewe kufika kwangu, ni kwa imani ambayo niko nayo, sema neno tu na mgonjwa wangu atapona. Kwa imani. Yesu anaomba kwa imani, Baba uliye juu, na ukaongeze mikate na samaki kwa imani, na mikate inaongezeka kwa imani. Mpendo, sijui we unaomba namna gani kuweza kufikisha neno hili kwako mpendo. Haijakuwa rahisi, sio rahisi kufanya kipindi. Ukiona mtu anafanya kipindi kwa TV, kwa redio, kwa kanisa, ukiona mtu amekuja na ujumbe, na huu ujumbe ni wa Mungu, kuleta ujumbe wa Mungu mpendwa, sio kazi rahisi. Kuleta ujumbe wa Mungu, kuwa mjumbe wa Mungu si jambo la kuchezea. Huu ujumbe wa Mungu unataka ueleze watu, na hao watu waweze kuelimika, uweze kuelewa kwa imani. Mpendo, uwe na imani. Nikatwikwa na imani ya kwamba wakati nitaleta ujumbe wa Mungu utakufikia, na kwa imani mimi sina shida, niko na imani ya kwamba aliyenituma na ujumbe huu hawezi niacha. Aliyenituma na ujumbe huu hata kuacha. Haijalishi mpendwa, haijalishi siku ya leo ulikuwa unawaza namna gani, haitajalisha, utaamini tu. Haijalishi umekosea nani, haijalishi baraka zako ziko wapi, haijalishi kama hujaokoka ulitembea wapi, haijalishi wakati ulikuwa hujaokoka ni nani alichukua pesa zako, haijalishi wakati ulienda kwa mganga akakuitisha pesa ukapeana. Mpendwa, siku ya leo katika imani, katika imani ambayo tutakuwa tunaomba, haijalishi ulienda wakaandika jina lako kwa kitabu na mganga mkani, haijalishi. Wakati ujumbe wa ukombozi, wakati ujumbe wa kuokoa, wakati ujumbe wa kufufua, wakati ujumbe wa kusongesha milima, wakati ujumbe mpya unapofika, haijalishi mganga aliyepewa jina lako ako hai ama hayuko hai, isikujalishe mpendwa, katika ujumbe mpya ukiokoka kwa imani, ukimkiri Mungu kwa imani, ukiondoa haya madawa ambayo umeweka kwa nyumba yako kwa imani, ukiacha njia za uganga kwa imani, ukiwa wewe ulikuwa unakanga watu ukaacha kwa imani, na ukamrudia Mwenyezi Mungu kwa imani, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Utapepa ujumbe wa Mungu. Mpendo, umekuwa ukiomba kila wakati, ukiomba watesi wako hangamie. Leo nataka uombe kwa imani. Kwa imani, nitaomba kwa imani. Baba, ninaomba kwa imani. Tazama, ndugu huyu amekuwa akifanya mambo ambayo haijakuwa ikikufurahisha. Huyu ndugu, huyu mtazamaji amekuwa akitesa watu wako.
Lakini ni kwa imani ameacha mambo ya kutesa watu wako. Amekuwa akiua watu wako ndani ya kanisa kwa imani. Yaani mtu anakuona unaenda kanisa na anakuua moyo mpaka unaacha kwenda kanisa. Ndugu huyu ameamua siku ya leo ataenda kanisa, atapeleka watu kwa kanisa, atahubiria watu Injili. Baba, ni kwa imani, nimemsaidia kwa imani. Siku ya leo Baba, matatizo yakaondoka kwa huyu ndugu kwa imani. Baba, kuna huyu mpendwa ambaye ananitazama mpaka anashangaa, itakuwaje tena? Nimekuja na ujumbe ya kwamba akiangukia katika majaribu mbalimbali afurahi. Hili neno si langu Baba. Kwa imani umwondoe, kwa imani usimame naye, kwa imani ukamtie nguvu tena. Asante Mungu kwa kutuma Yakobo na ujumbe kama huu na barua kama hii. Ninaposoma barua hii nafurahi, ninapata imani. Ninaposoma barua hii nasema asante. Katika imani, katika imani mtu anapona sasa. Umekuwa mgonjwa, katika imani wacha Mungu akuponye. Baba, katika imani ponya mtu huyu. Baba, katika imani fanya urejesho mpya. Katika imani. Asante Baba, wewe umetenda. Ambaye ameaminia Baba, mtetee. Ambaye hajaaminia Baba, bado mtetee, ni kwa imani yangu tu. Mtetee mtu huyu. Mambo mazuri mpendwa. Neno la Mungu linabeba ujumbe wa matumaini. Nani huyu hajafurahia kupokea ujumbe ambao si wa watu, ujumbe ambao hauna vikwazo, ujumbe wa kuaminia? Ulikosea mtu ukamwombe msamaha kwa imani. Watu wanaomba msamaha lakini sio kwa imani. Yaani mtu anakukosea na anakuomba msamaha, unamwambia nilikusamehe, lakini hakuwa na imani. Pata anaishi akisema, anapopata matatizo anafikiria bado hukumsamehe. Kwa imani, unapoomba msamaha unakubalika kwa imani. Upendo, tuanze kuishi maisha kwa imani. Wakati unakosa kuishi kwa imani, utapata umeanza kuishi maisha ya plus. Wakati tunaanza maisha ya plus, mambo yanabatilika. Oh, maisha ya plus wacha, ishi kwa imani. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa neno. Unaweza ishi aje kwa neno? Yesu alijua ya kwamba wakati unaishi kwa neno ni kuishi kwa imani. Msisumbukanie vya kesho. Tumeacha masuala ya Mungu, tumeacha kazi ya Mungu, tumeacha huduma ya Mungu, tumeacha njia za Mungu, tumeacha kuaminia Mungu, tumeanza kujishughulisha na maneno yetu. Kesho itakuwa namna gani? Mtoto atasoma namna gani? Watoto watasoma namna gani? Watoto wataishi namna gani? Tumeanza kuchukua kazi ya Mungu, tumeacha imani. Tujitwike imani. Ninakuomba kwa imani, nimeomba Mungu kwa imani. Mbona niombe kwa imani na Mungu aniache? Mungu si mwanadamu. Mungu hawezi kuacha. Unapoomba kwa imani, Mungu anasikia. Mungu hawezi nyamaza. Na ukiomba usiwe na shaka. Unasema, "Ah, na niliomba Mungu, je, atafanya? Atatenda?" Usiwe na shaka. Uwe na imani tu. Na huyu ndugu akasema, kwa imani niliyo nayo Yesu, sema neno moja tu kwa mgonjwa wangu atapona. Just one word. Speak one word, Jesus. Say one word. I've said one word.
In faith. Believe God in faith. It doesn't matter how big a problem you have. Believe in God. Just have faith. Mambo mengine inatuhitaji kuongeza kaimani tu. Ni imani iliyoje tutakayejitwika? Ni imani iliyoje? Ni imani iliyoje? Tutaondoa shaka. Tunamuomba Mungu, lakini bado tunaongeza shaka. Ukiwa na shaka, hutapokea kitu chote kwa Bwana. Nani huyu wakati ninaleta maombi? Nani huyu wakati ninaomba? Nani huyu wakati ninaleta ujumbe wa Mungu anakuwa na shaka? Ni nani huyu ambaye ujumbe kama huu, ujumbe ambao si wangu, ujumbe ambao huwa nasema ya kwamba kuna mambo mengi sana mimi kama mwanadamu, mimi kama mwana ningefanya. Kuna vitu mingi ningefanya, lakini mbona nikakufikia na ujumbe huu? Mbona usiaminie neno? Ninasoma neno. Ni kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote, si kwa mwana wa Enoch, kwa watu wote. Haijalishi we ni bishop, haijalishi we ni pastor, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mganga, haijalishi wewe umeokoka, haijalishi hujui neno, mradi tu, as long as neno limekufikia, isikujalishe imekufikia kwa namna gani. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa kusamehe. Tuache kutesa watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu wanateswa kwa imani. Usikubali kuteswa kwa imani. Usikubali kuteswa ukawa na shaka ya kwamba Mungu hatakuokoa. Aminia Mungu. Neno linasema ya kwamba ukiwa na shaka, ukaomba Mungu na ukawa na shaka, hutapokea kitu chochote kwa Bwana. Kwa sababu wakati unaomba, mbona unaweka shaka tena? Maana mtu kama yule asidhani. Huu ni mstari wa 7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili, mtu wa nia mbili, mtu, hata ijasema watu, mtu wa nia mbili, mtu wa nia mbili, mtu wa nia mbili. Usiende kwa Mungu na nia mbili, usiende kwa Mungu na njia mbili, usiende kwa Mungu na mawazo mbili, usifanye kazi ya Mungu na mawazo mbili, usiombe Mungu na nia mbili. Mtu wa nia mbili. Sijui wewe ni mtu wa nia ngapi siku ya leo, mpendwa. Huu ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Sijui wewe ni mtu wa nia gani. Kitabu hiki kinamkemea. Yakobo ametuletea ujumbe, mtu wa nia mbili. Nani huyu? Nani huyu ninayezungumza naye? Mpendwa, wewe ni wa nia mbili. Mbona nia mbili? Mtu wa nia mbili. Mtu wa nia mbili. Mstari wa 8. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu anakuja kanisani, anamwambia aminia, amini, kiri, kiri ya kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yako. Pata na sita sita kutamka neno Jesus, kutamka neno nimeokolewa siku ya leo, kusema nimepata ukombozi siku ya leo. Ana sita sita. Una sita sita katika njia zako. Amua njia moja, mtu wa nia mbili. Mpendwa, ni tamaa. Hii tamaa imetufanya tumejipata ndani ya majaribu sana. Uko pale, haya maswala ya tamaa imekusumbua namna gani?
Uko na tamaa kiasi gani? Una tamaa ya kupata nini? Una tamaa ama uko na tamanio? Uko na tamaa ya kufanya nini? Uko na tamanio ama uko na tamaa? Yaani watu wanakuwa na tamaa ya kufanya mambo yao. Uko na tamaa ya kujazia mifuko yako. Uko na tamaa ya kufanya mambo ambayo yanakufurahisha wewe. Uko na tamaa ambayo ni mbaya. Wapendwa, nakusihi siku ya leo ukae na tamanio ya kufanya kazi ya Mungu. Ukae na tamanio ya kusaidia watu wa Mungu. Tukawe na matamanio ambayo yatafurahisha watu wa Mungu. Tukawe na matamanio ambayo hata watu wakisikia unatamania nini. Hata ukawa na tamanio ambayo wakati watu watasikia ujumbe wako, ujumbe kama huu ambapo niko na tamanio ya kwamba Mungu aendelee kunijazia hekima na neema. Hata wakati nakuletea ujumbe kama huu, huenda nitakosea katika matamshi, huenda nitakosea katika kutazama tu, huenda nitakosea katika kutamka, lakini pata ujumbe wa Mungu. Tamaa, tamaa, usitamani uwe ni wewe ndio unaleta ujumbe huu, isije ikakupata. Kuwa na tamanio la kufanya kazi ya Mungu, kuwa na tamanio, lakini sio tamaa. Watu wanapoingiwa na tamaa, ulimwengu unapoingiliwa na tamaa, mambo yanafanyika mabaya, vifo vinaingia. Tamaa ni mbaya. Uwe na tamanio la kufanya mambo mazuri, ya kuokoa mioyo za watu, ya kuombea watu wa watu. Siku ya leo, kama ulikuwa uko tu na tamaa ya kwamba waliokutesa kwa maisha yako, kila wakati waliokutesa kwa maisha yako, tamaa yako ni kwamba uamke ukute wameaka. Kuwa na matamanio sasa siku ya leo, uamke upate wameshika neno la Mungu. Kuwa na tamanio siku ya leo. Anza maombi siku ya leo kuombea watesi wako wote, uwapate kesho katika mitaani, ukutane nao ndani ya magari, wanahubiri injili ya Mungu. Tamania sasa, natamania sasa, natamania mtu huyu, natamania papa mtazamaji huyu, natamania mpendwa huyu akaweze kuwa na tamanio, awache tamaa, akaweze kuacha tamaa, akaweze kuacha tamaa ya kuomba watesi wake waangamie. O Mungu, ya kuomba maombi ambayo ni ya kuangamiza viumbe vyako. Hakuna aliyepewa uwezo wa kuangamiza viumbe vyako. Mtu akuwe na tamanio ya watesi wako, watesi wake wanaomtesa wahubiri injili waokoke. Tamanio langu Mungu siku ya leo, wacha likawe ya kwamba watesi wangu hawako tena, walionitesa hawako tena. Nitakutana nao wakiwa na injili. Wacha nikakutane nao wakiwa na ubiri. Wacha nikakutane nao wakisaidia watu wa Mungu. Wacha nikakutane nao wakileta ujumbe mpya nao. Wacha nikakutane na watesi wangu wakisema Yesu yuwaja tena. Wacha nikakutane katika bidii ambayo wamekuwa nayo kufanya maovu. Tamanio langu sasa siku ya leo ni kwamba yeyote ambaye alikuwa ametoka reli ni mtu wako, ni wewe mwenye nguvu unamrudisha. Baba, ni asante kwa wakati huu. Asante Baba kwa neno nzuri. Asante kwa barua ya mtumishi wako. Asante kwa ujumbe mtumishi wako, ujumbe mzuri wa kubadilisha maisha, ujumbe mzuri wa kujenga, ujumbe mzuri ya matumaini mapya. Tutoke katika tamaa, tuingie kwa matamanio ya kurejesha watu wako, Tufanye kazi yako sisi sote. Kumbe sisi sote tunakuhitaji. Mganga anakuhitaji, mchawi anakuhitaji, ukamsaidie Mungu. Hakuna aliye Baba vyema, hakuna aliye salama pasipo wewe Baba, hakuna aliye salama Baba, hakuna aliye salama. Tazama, hakuna aliye salama Baba. Kwa kukosa neno lako hakuna aliye salama. Kuna mtu ako na tamaa ya ulimwengu, anasema ako salama. Mungu, mkumbuke Mungu. Baba, kumbuka mtu huyu anasema ya kwamba mimi nikipata tu kuajiriwa kwisha, nitakuwa salama. Kumbe hapana, hiyo ni tamaa. Kumbe mtu huyu ako na tamaa, hakuwa anajua. Baba, msamehe. Samehe watu wako Mungu, kwa kuwa nimekuja na ujumbe ambao umetoka kwako. Baba, fanya operation ya kusamehe watu wako waliokuwa wameacha njia zako, wawe na tamanio, waache tamaa. Baba, okoa watu wako kwa ujumbe kama huu. Wangeupata wapi kama si wewe kunituma? Wangeutoa wapi kama si wewe kunituma? Wangepata namna gani kama si wewe Baba kuleta ujumbe huu kupitia mimi kama chombo? Baba, ponya tena, Baba, ponya tena, Baba, ponya tena. Aminia ombi hili mpendwa, uko pale, anza kuaminia ombi hili, aminia ombi hili. Hii ni operation, hii ni operation okoa mtu. Aminia sasa, aminia sasa. Uko pale, aminia sasa ndani ya chumba chako. Mungu amefika kwako, ujumbe wa Mungu umekufikia sasa. Aminia sasa, mahali ulipo tu aminia. Umekuwa ukisengenya watu wa Mungu, aminia siku ya leo utaanza kuhubiri watumishi wa Mungu ni wazuri, utaanza kusifu watumishi wa Mungu, utaanza kufata watumishi wa Mungu kwa mtandao. Aminia sasa siku ya leo, maisha ni mapya. Aminia sasa, aminia sasa, aminia sasa siku ya leo umeanza maisha mapya. Aminia, usiwe na shaka sasa siku ya leo. Mpendwa, aminia sasa, aminia sasa. Aminia, aminia sasa. Ulikuwa na tamaa, tamaa wacha ikaondoke. Kwa jina la Yesu nimekuombea, tamaa iondoke. Anza kuwa na matamanio, matamanio ya kupenda watumishi wa Mungu. Anza kupenda watumishi wa Mungu, wanakuja na ujumbe wa Mungu. Anza sasa, unaposikia neno la Mungu, karibia, karibia, tukaribie Mungu, tukaribie Mungu sasa. Mungu tufanye sasa, tukaweza kukaribia, tukakukaribia shetani atoroke, tukakukaribia shetani atoroke ndani ya maisha yetu. Oh mpendwa, sikia ujumbe wa Mungu. Kumbe ni sisi tunazuia baraka zetu. Karibia siku ya leo, karibia siku ya leo Mungu, karibia Mungu, karibia Mungu, karibia kazi ya Mungu, karibia, karibia sasa, shetani atoroke. Shetani anza sasa mwendo, ondoka kwa maisha ya mtu huyu. Watu wa Mungu wasikose usingizi. Mtu wa Mungu analala nje usiku, anaamuka amechoka. Oh, shetani enda sasa. Karibia Mungu kwa kuanza kutamani kuhubiri, kwa kuanza kutamani kuimba. Anza sasa kuimba ndani ya moyo wako, pokea uponyaji mpya. Anza sasa, anza sasa. Hili ni neno la Mungu, usiwe na shaka. Ujumbe umetueleza tusiwe na shaka. Anza sasa. Mahali ulipo, wewe ndio unajua, wewe unajijua, unajijua unafanya nini, unajua uhusiano wako na Mungu wako, tamaa yako wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Kiri, kiri ndani ya kinywa chako, kiri tu, kiri tu, na Mungu atakusikia. Mungu sikia, Mungu sikia zaidi unapokiri. Wewe ndio hekalu. Kiri, kiri. Safisha ile hekalu, safisha hekalu la Mungu, usiache na uchafu. Kiri tu polepole, kiri polepole. Nimefika kwako sasa, kiri polepole, uanze kuwa na tamanio, Mungu atakuokoa. Tazama Mungu, huyu ndugu dada mtazamaji amekiri, amekuwa akifanya uovu, amekuwa akiteswa na dhambi, na tamaa ya ulimwengu. Leo umemuokoa. Asante Mungu kwa kuokoa mtu. Asante kwa kufanya ukombozi mpya. Usimwache akarudi kwa njia ya kuteseka. Usimwache tena katika dhambi, Baba. Asante kwa neno, asante kwa ujumbe wa siku wa leo, asante kwa ujumbe mzuri, asante kutuma mtumishi wako, asante kutuma watumishi wako. Unapotumia watumishi wako Baba, walinde, wahifadhi familia zao, uzilinde, ukazihifadhi, usiache wakahangaika. Usiache mtu anayeleta ujumbe wako akaonekana kama hajielewi. Usiache akachakaa, usiache akaona matambara, usiache akahubiri akiwa uchi. Usimuache Baba, mjalie neema, mjalie hekima, mjalie ushindi. Mtumishi huyu, simama naye, simama naye. Wanapotazama watumishi wako, watu wakaweza kuwapokea kwa njia inayostahili. Ukiwa na watumishi wako Baba, watashinda. Usiwache mtumishi huyu ambaye alikuwa anaenda njia mbaya, umrejeshe Baba. Siku ya leo umemrejesha, amejua ujumbe mpya, amepata ujumbe mpya. Nasema ni asante. Asante Baba, kubali kunitumia kama chombo. Asante nikaweza kufikisha ujumbe wa Yakobo sasa kwa kizazi cha leo. Asante Baba, asante nami kwa maisha yangu. Baba, endelea kunikumbuka katika njia zangu. Baba, ukanikumbuke katika njia zangu. Baba, ukakumbuke ninapoleta mambo kama haya. Baba, ukanikumbuke ninapoleta ujumbe huu. Baba, unikumbuke Baba, nami pia. Najua mimi bado sijafika. Bado nakuhitaji Baba, bado nakuhitaji. Nakuhitaji kwa mengi zaidi. Nakuhitaji Baba kwa uponyaji. Nakuhitaji Baba ukanitumie nikaponye watu wako. Nakuhitaji Baba ukanitumie, nakuhitaji ukanitumie. Baba, nakuhitaji nikaokoe watu wako. Nakuhitaji Baba. Baba, ninakuhitaji unifanye nisiangalie wanadamu. Nisiangalie watasema nini. Nisiangalie. Nisiangalie nikakuwa na tamaa. Wache niendelee kuwa na tamanio la kuleta ujumbe wako kwa watu wako. Nikaulete vile utanituma. Nikaulete vile umeandikwa. Nikaulete kwa kuwa ni ujumbe wako. Ujumbe mzuri Baba. Niongoze Mungu. Niongoze nifikie haya mataifa. Niongoze Baba napofikia mataifa. Niongoze napofikia watu wote. Niongoze napofikia hata waliokuwa watesi wangu. Sasa umewaponya. Mungu, usiache waliokuwa watesi wangu wakahangaika hata mmoja. Usiache. Usiache mtu akajutia. Usiache Baba, watesi wangu walinisaidia kupata kujua neno lako. Usiache nao wakateseka. Ulipofanya mpaka Baba nikakujua kupitia watesi wangu. Baba, usiwaache. Baba, wasiteseke hata siku moja. Baba, wakumbuke. Wafanye nao pia wakahubiri Injili. Waliosimama kwa ajili ya tamaa zao wakafikiria wananitesa, Baba, uwakumbuke. Kumbuka mtu huyu Mungu, sijui anahitaji nini sasa. Hata kama anahitaji shamba, mupe Baba, akakutumikie Baba. Hata kama anahitaji gari, mupe Baba, mupe sasa. Oh, tamaa yake isimfungie siku ya leo amepata ujumbe. Tamaa yake Baba, sasa wacha ikawe tamanio. Akanunue gari akapepe watumishi wako. Akanunue gari apeleke kwa kanisa likafanye kazi yako. Akanunue Bible apeleke kwa kanisa. Akanunue shamba apeane kwa kanisa. Baba, sasa tumia mtu huyu. Mtumie sasa. Baba, tumia mtu huyu sasa. Baba, tumia mtu huyu. Baba, tumia mtu huyu sasa. Mtu huyu alikuwa anauliza, "Itakuwaje? Itakuwaje nilikosea mtumishi wako?" Baba, mtumie sasa naye akahubiri Injili. Nitafurahi nitakapoona mtu huyu akihubiri Injili. Nitafurahi nitakapoona mtu huyu akihubiri Injili.
Nitafurahi nitakapoona mtu akitoa ushuhuda ya kwamba tuache dhambi, ya kwamba tuache tamaa. Nitafurahi Baba, nitafurahi Mungu Baba, nitafurahi wakati utaokoa mtu huyu. Nitafurahi nitakapokutana tena na mtu huyu aseme Mungu ni muweza. Nitafurahi wakati mtu atasema uliomba ombi likanifikia. Nitafurahi Baba, nitafurahi Baba. Asante, asante kwa uponyaji mpya, asante kwa maisha mapya, asante kwa nguvu mpya, asante kwa urejesho mpya. Baba, ni wewe tu, ni wewe. Sina shaka na maombi haya, sina shaka, sina shaka. Baba, aliye na shaka ukamsaidie. Mimi sina shaka. Umeyajibu na umeyasikia, umetenda sasa katika imani yangu, katika viwango vingine Baba, nikazidi kusonga na watu wako katika viwango vingine Baba, nisisonge peke yangu, nisonge na jamii yangu, nisonge na wazazi wangu. Aliye na hitaji Baba, umesikia maombi. Aliyehitaji chochote Baba, umesikia ombi. Aliyehitaji nia nzuri, umesikia. Aliyekuwa na shaka Baba, umeondoa shaka. Aliyekuwa na imani ya kusitasita, umeondoa. Aliyekuwa na njia mbili, tatu, nne, tano, umeondoa. Njia ni moja, njia ni ya Yesu. Njia ni moja, njia ni ya kutubu na kukiri. Njia ni moja, njia ya maombi. Njia ni moja, njia ya ukombozi. Njia ni moja ya kubariki. Baba amesikia. Asante kwa kuwa umejibu. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana mpenzi mtazamaji kwako kwa kuendelea. Tuendelee kujifunza neno la Mungu. Uko pale, anza kujifunza neno la Mungu. Tuanze kujifunza neno la Mungu. Anza kusoma hata mstari moja. Haijalishi ujumbe wa Mungu utauleta namna gani. Tukumbuke ya kwamba huu ujumbe si wetu. Huu ujumbe ni wa Mungu. Na itajalisha. Mungu akitaka ulete ujumbe, hata ukisoma neno moja kwa moja, isikujalishe. Usiangalie mwana Enoka, mbona amesoma neno moja kwa moja, hata hajui kusoma, mbona anasoma akirukaruka? Hiyo ni njia ya ibilisi. Hiyo ni njia ya ibilisi, hiyo ni macho ya ibilisi. Ondoa macho ya ibilisi. Sikia ujumbe wa Mungu. Sikia ujumbe wa Mungu. Mungu alisema nitakutuma Musa. Haijalishi. Musa akasema mimi ni kigugumizi. Mungu akasema haijalishi. Mungu akasema nitakutuma. Musa akasema Mungu wewe wacha mchezo. Kumbuka huko niliua mtu. Mungu akasema now this the time I will use you. Isikujalishe. Tutongee Kiswahili kinakaa namna gani? Haijalishi. Amka na ujumbe wa Mungu. Ni wakati sasa tusimame na ujumbe wa Mungu. Tutafurahi ndani ya Mungu. Tutacheka ndani ya Mungu. Tutanona ndani ya Mungu. Utarudi kuwa young ndani ya Mungu. Maisha yako, hii ni siri. Musa akaenda, haijalishi. Mungu ameshaandaa, ameshaandaa. Labda ningeangalia mambo mengine singefika na huu ujumbe. Mungu alikuwa ameshaandaa njia zangu. Mungu alikuwa ameshaandaa wafadhili. Mungu alikuwa ameshaandaa neno. Alikuwa ameshaambia Yakobo, andika hivi, mwana Enoka atakuja awasomee hivi. Mwana Enoka, usisome mbio mbio, soma neno ukisita sita. Huyu mtu limfikie vizuri, asiwe na shaka. Tuaminie neno la Mungu, tufurahie neno la Mungu, tuimbe neno la Mungu, tushauti neno la Mungu. Hata barabarani wapi ukipita, sema Jesus na mambo inabadilika. Sema kwa jina la Yesu. Ukiona mtu anaanza kuleta siasa sasa penye huko, mwambie kwa jina la Yesu tuhubiri Injili. Utaona akishtuka, hey, huyu Yesu, kwa jina la Yesu tupendane, kwa jina la Yesu Yesu akatuletea upendo, tukafanya mambo kwa jina la Yesu, tukae na upendo ndani ya Yesu. Tufanye tukijua ya kwamba tusiwe na tamaa, tuwe na tamanio, tuwe na tamanio. Tamania kufanya kazi ya Mungu, tamania kupenda watu wa Mungu, tamania kupenda kuongea kama Yesu alipokuwa. Tamania kuona video za Mungu, tamania kuona watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapoleta ujumbe, tamania, anza tamania, utapata mambo yako yakienda vizuri. Tamania kuona tu, tamania kusikiza mtumishi wa Mungu wanawa. Tamania kuambia mchungaji, mchungaji, tunapenda uhubiri 2 hours. O wapendwa, tamania, tamania wakati mchungaji anashika microphone, mwambie mchungaji 3 hours. Tamania kukaa kwa neno la Mungu siku mzima. Tamania, tamania. Yesu anasema, chameni, tamania neno langu, tamania maombi hata ya 1 hour, tamania maombi ya 3 hours, tamania ninapoomba, useme mwaneno, omba hata 10 hours. Ifike wakati, natamani ifike wakati niombe 12 hours. Natamani ifike wakati niombe 15 hours. Natamani niombe bila kukoma, bila kuweka kikomo. Natamania, tamania, tamania. Tamanio lako ni nini? Unatamania nini? Unatamania nini? Unatamania nini? Unatamania nini, mtazamaji? Unatamania nini? Wacha tamaa. Unatamania nini? Katika kutamania usiwe na shaka. Wakati mwingine utanipata ninaomba 5 hours, nitatoka 5 hours, nitaenda 10 hours, nitaenda 15 hours. Siku ingine utanipata naomba 24 hours. Sina shaka, nimetamania kwa ujumbe wa Mungu. Mungu amekusikia tamanio lako. Mungu atakubariki. Mungu akujalie. Hadi wakati mwingine, uniite Omwana Enoch. Tufuatilie kwa mtandao kwa kusapoti kipindi. Huwa nasema ya kwamba kwa kushare na wenzako ni kusapoti kipindi. Kwa kuambia wenzako watuone kwa mtandao, wafuatilie mambo ya Mungu, wapate neno la Mungu, ni kusapoti kipindi, ni kusimama na kipindi. Kwa mengi zaidi, Mungu akubariki.